Ambayo nimeongozwa na Roho wa Mungu. Ni maalum kwa ajili ya watu wanaotaka kujenga nyumba.
Yes, prophet.
Hii dhabihu ni maalum kwa ajili ya watu wanaotaka kujenga nyumba. Twende wote, sema dhabihu hii
Dhabihu hii
ni baraka na zawadi tuliyopewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wanaotaka kujenga nyumba, wanaotaka kumiliki nyumba, wanaotaka kumiliki warehouse, wanaotaka kumiliki nyumba za biashara, mahoteli na maduka au fremu za maduka.
ni baraka na zawadi iliyopewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wanaotaka kujenga nyumba, wanaotaka kumiliki nyumba, kumiliki nyumba za biashara, mahoteli na maduka au fremu za maduka.
Amen.
Amen.
Dhabihu hii ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kufanya biashara.
Yes.
Kama unataka kufanya biashara yenye mafanikio, hii ndiyo dhabihu ambayo tumepewa zawadi na Bwana Yesu. Nafarijika sana. Nimegundua kitu. Unapoteseka sana, unaposhinda ndipo unapobarikiwa sana. Hivi vyote visingeliweza kupatikana kama tusingelipitia kwenye mateso. Kumbe nilikuwa siparalyze, bali nilikuwa napewa neema. Dhabihu hii ni kwa ajili ya watu wanaotaka kazi. Kama unataka kazi, hii ndiyo dhabihu. Utakwenda kuajiriwa na utakwenda kuajiri kwa jina la Yesu. Amen. Hii dhabihu iliyo ndani ya chombo cha dhahabu, hii ni kwa ajili ya ndoa. Wale mnaohitaji ndoa zenu ziwe imara, mnaohitaji kupendwa na kupenda, mnaohitaji kuolewa, mnaohitaji kupigwa busu asubuhi, mchana na jioni, mnaohitaji kuitwa baby, mnaohitaji kuitwa hubby, mnaohitaji kuitwa sweetheart, mnaohitaji kupigiwa simu asubuhi, mchana na jioni, mnaohitaji kuchemshiwa maji ya iliki, mnaohitaji kuoshwa, mnaohitaji kubembelezwa, neema iko mahali hapa.
Yes, prophet.
Wale mlionyang'anywa ndoa zenu, wale mlionyang'anywa na wale mnaowajua au msiowajua, kimbilio limepatikana ndani ya Yesu. Dhabihu hizi leo, sema leo, ni kama ni limbuko. Kuanzia wiki ijayo kuipata hii inategemeana na vile Roho wa Mungu atakavyosema. Kisema 300,000 haya, kisema 150,000 haya, kisema 500,000 haya. Bwana asifiwe sana. Leo dhabihu zote zote sadaka yake ni 10,000 tu. Kama uko tayari Unakuja hapa na kuwekea mkono, unasema ni dhabihu gani unataka, alafu unakwenda kuandaliwa kule ndani, utaikuta pale reception. Ikiisha leo, kwa maana kuanzia wiki ijayo ni kitu kingine tena. Wewe inua mkono tu useme unataka dhabihu ipi. Inua tu mkono. Kama unataka zote njoo pale. Kama unataka moja kaa hapa. Kama unataka zote kaa hapo. Nne. Ni nne. Kama unataka tatu kaa hapa. Kama unataka mbili kaa hapa. Kama unataka moja tu kaa hapa. Kwa maneno, kuna wachawi wa kushangaa, kuna wachawi wa kumbe huyo naye. Hapa kila mtu ana 50 zake. Ukitaka kujua kwamba kuna maisha tofauti, subiri kila mmoja afike nyumbani kwake. Ndio utakapojua kwamba tukiwa hapa tumependeza, kila mtu amejiandaa. Pigania maisha yako. Hapo mpo 1 2 3 4 5 6 7 8. Na iwe kwa ajili ya watu wako. Ee Roho Mtakatifu, ukajitukuze kama ulivyojitukuza wakati wa Elia, na ukajitukuze kama ulivyojitukuza wakati wa Elisha, ukajitukuze kama ulivyojitukuza wakati wa Mfalme Daudi. Kila adui aliyekuja mbele yako alishindwa, na ushindi ukabaki kwa Mfalme Daudi, na ushindi utabaki ndani ya Soja Mega, na ushindi utaongozwa na Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa mpiganaji mkuu, na malaika ndio watakaoshusha baraka. Kanisa zima wote tuseme amen. Wewe rudi nyuma, fuata Joshua, fuata Arnold, fuata Joyce, fuata Elias, fuata Joyce. Adija wewe, rudi sasa. Sasa ni kamba. Amen. Sasa ni kamba. Amen. Sasa ni kamba. Unajisikia kugusa watu.
Bwana, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa Baba, gusa, gusa moyo wangu Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu, uniguse, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa Baba, gusa, gusa moyo wangu Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu Baba, uniguse. Naamini ukinigusa Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana, gusa, gusa, gusa moyo wangu Baba, uniguse, gusa moyo wangu Bwana, ukinigusa, naamini ukinigusa. Kwa sauti yako tena. Baba, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, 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 gusa moyo wangu Baba, uniguse. Gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa.
Amen. Matumizi ya kamba. Amen. Amen. Kuna watu huwa wanaota, na si kwamba wanaota, huwa wanalishwa vyakula.
Usiku kwenye ndoto. Amen. Amen. Na kuna watu ambao wamelishwa vyakula kwenye ndoto, lakini kimepandwa kitu ndani ya tumbo au kifuani, bado hakijaanza kufanya kazi, na wengine kimeshaanza kufanya kazi. Sasa ule mti, sema mti, sema tena mti, alichonionyesha Roho Mtakatifu unauweka hapa juu. Yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua hata mimi mwenyewe nilivyoonyeshwa hadi nikacheka. Nikafanyaje? Nikacheka. Unajua jinsi ambavyo mtoto mdogo akipata kwikwi wanavyomfanya, wanafanyaje? Wanachukua jani, si ndio? Wanamwekea au wanachukua kinani cha baibui, si ndio? No, buibui, si ndio? Wanaweka hapo. Kila kabila wana jinsi yao, si ndio? Sasa kile kimti, unafahamu chembe ya mchanga ambayo unaweza ukaitafuna kwenye wali. Amen. Amen. Yeyote yule anayehisi au anayejua kwamba alishawekewa chakula cha kichawi akalishwa, au sumu au jambo lolote lile lenye kuharibu maisha yake, wewe chukua kile kijiti kitafune, alafu uma kidogo, kaume kadogo sana, kaume kadogo sana, katafuna, alafu kaweke hapa. Kwanza, namba moja, aliyekufanyia ataumwa miaka 7. Namba 2, kama aliyekufanyia alikusudia kukuua, Mungu alikuwa ananionyesha ndani ya siku 365 anakuwa amefariki.
Yes, prophet.
Namba 3, kama chakula ulichokuwa umelishwa ni cha kwenda kuharibu ama figo au ini, sema ama figo au ini, huyo mtu hawezi kudumu miezi 6, anakuwa amekufa.
Amen.
Namba 5, kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa miguu ya kulogwa, kile kijiti hapa anaweka hivi. Jamani, si mnaujua mchanga? Yaani unakauma kanakuwa kama nini? Ulishawahi kuchukua njiti ya kiberiti ukawa unajichokoroa, alafu unaona jinsi ambavyo vinapasuka vinabaki vidogo vidogo, kanakuwa kama kamba kamba hivi. Sasa kakiwa kama vile ndio unakaweka hapa, weka viwili, miguu yako inapona. Kwa wanawake wenye matumbo, kwa wanawake wenye matumbo nawapa zawadi sasa hivi, na hii zawadi ninawapa kama limbuko. Hautoi sadaka yoyote, kwa sababu Mungu anazindua vitu vyake. Amen. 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 Hauzai. Hii kamba tulichukua kwenye ule mti wa wachawi, tukaja tukailaza kwenye maji ya mto Jordan. Sasa hivi naimiminia damu ya Yesu. Sasa wewe mwanamke ambaye una ugonjwa wowote ndani ya tumbo, kuanzia leo utauaga kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Lete damu ya Yesu. Mlio ndani huko, lete damu ya Yesu. Kati ya Elia na Elisha, nani alitupa mti ndani ya maji ukatoa shoka?
Elisha.
Unadhani kama ingekuwa leo ndo anatupa mti, unadhani angechekwa na wasomi wangapi? Unadhani angedharauliwa na wasomi wangapi? Kwa sababu mti hauna sumaku, si ndio? Elimu ulionayo ina mipaka, lakini elimu ya Mungu haina mipaka. Na linalofanywa na unayemwona mjinga ndilo linalofanywa kwa nguvu za Roho wa Mungu.
Gusa, gusa,
Neno mpa ambaye amezaa kalete. Wewe hujawahi kuingia hata leba, utaletaje damu ya Yesu? Leo ni siku ambayo inatoa limbuko la vitu vingi. Amen.
gusa, gusa, gusa wewe wetu Bwana, na kuabudu wewe tu Bwana, uketie enzini mwako, uketie enzini mwako Baba, na kuabudu wewe tu Bwana, na kuabudu wewe tu Bwana, uketie enzini mwako, uketie enzini mwako, nikuabudu wewe tu Bwana, nakuabudu wewe tu Bwana, uketie enzini mwako, uketie enzini mwako Baba, nakuabudu wewe.
Natumiwa na waganga kwa ajili ya kupanda magonjwa ndani ya matumbo ya watu.
Natumiwa na kwa ajili ya kupata ndani ya matumbo ya watu, nitakapo na kumeza ugonjwa wowote uliokuwa umeshaingia
Nitakapoutafuna na kumeza ugonjwa wowote uliokuwa umeshaingizwa ndani ya tumbo langu na ndani ya mwili wangu, hautafanya kazi tena, utakoma.
ndani ya mwili wako, hautafanya kazi tena, utakoma.
Ugonjwa wowote uliokuwa umepangwa kuingia ndani ya mwili wangu, kuanzia leo hautaingia tena.
Ugonjwa uliokuwa umepanga kuingia ndani ya mwili wako, kuanzia leo hautaingia tena.
Bwana Yesu, umeniokoa, damu yako imeniponya.
Bwana Yesu, umeniokoa, umeniponya.
Amen.
Amen.
Alichoniongoza Mungu. Kuna watu mpo hapa, unachokisema hakikubaliki. Maana yake ni kwamba kinywa chako hakina kibali, wala neno lako halina kibali. Lakini pia miguu yako inapokwenda, inachoambulia ni kuchoka, sio kupata faida. Kuna watu wako hapa, akifika sehemu watu wakianza kumwona, unaona,
Yes, this is the true prophet.
alafu wanaanza, unaweza kuongea,
This is true.
umeelewa vizuri? Yaani ile unapita, unaweza kuongea kama labda unaenda msibani, kwenye sherehe, kwenye shughuli, kuchota maji labda kwa jirani, utaona tu. Umeelewa? Kama umeelewa piga makofi.
Yes.
Sasa hilo tunalikomesha kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunalikomesha kwa jina la Yesu.
Yes, prophet.
Pia Hela sio tatizo, ila tatizo akishika hela, hela haifanyi kitu. Kuanza biashara sio shida, ila shida akianza biashara inaishia njiani. Maana yake ni kwamba ukimwona mtu anafanya biashara, iwe ndogo iwe kubwa, ujue kuna pesa ameishika, ameamua kuiwekeza kwenye ile biashara, ila unamhesabia tu siku, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa kwanza, kama ni ya mwaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, chai. Kuanzia leo hautaanguka tena kwa jina la Yesu. Hautaanguka tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Hautaishia njiani tena kwa jina la Yesu. La nne, ambao kazi hii inaenda kufanya sasa hivi, kuna watu hapa akilala anaota anafanyiwa vitu vibaya. Sasa kumwona mtu amelala anaota anadondoka kwenye shimo, ndo anaanguka kweli sasa. Yaani kwake usingizi hauna faida. Sasa alichoniagiza Roho Mtakatifu sio kwa mapenzi yako, kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Jibu hili unakaona nikikuwekea lamba moja kwa moja, alafu sema chochote unachotaka katika haya niliyoyataja hapa sasa hivi, hakuna litakalotokea tena kwako kwa jina,
Jesus.
kwa sababu vitu hivi tumevichukua kwenye ule mti. Vijana wametoka ndipo, hebu leteni, wakati tunafanya hiyo inaendelea hapo, tunaangalia tumevichukua kutoka kwenye ule mti. Roho wa Mungu akatuagiza, nendeni mkavichome, jivu lake litakuwa ni uponyaji kwa watu wote waliokuwa wamefanyiwa mambo ya namna hii. Sasa naanza leo na maana upande huu hapa ndo wanakuwaga wa mwisho. Leo naanzia hapa, lakini pia litakapoishia ndo hapo hapo, litakapoishia ndipo hapo. Maana ipo kila mmoja akae kwenye mstari wake na kila mtu akae kwenye kiti chake. Tunakwenda kwa mstari. Nyumbani aje amchukulie.
Utukufu
Bwana Yesu sio mchoyo hata siku moja.
na heshima, utukufu na heshima,
Kaeni kwenye foleni jamani.
yote uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa. Wastahili
Jumapili hii nawaonyesha, Jumapili ijayo Mungu anakwenda kutoa shukrani kwa ujenzi wa hili paa. Atawafanyia vitu vya ajabu. Sivisemi leo, mimi sitangazaji, sivisemi leo, lakini wengi mtakaofika ndoto za maisha yenu zitatimia.
Wewe ni Mungu Bwana, Bwana, unastahili.
Sasa sikia, leo ukienda nyumbani, ukifika nyumbani, maana umenipa gari, alafu ondoka.
Yes, I receive, I connect.
Nataka watu watano wanaohitaji mambo makubwa. Vimebandikwa kwenye mwili wa mtu na vinamzuia kufanikiwa au vinamletea magonjwa. Nadhani wale ambao mlikuwepo mmeona vitu ambavyo vilikuwa vimebandikwa kwenye miguu, si ndio? Sasa Jumapili, kuanzia Jumanne tunakuwa na maombi ya kuving'oa. Ili sasa yaani unajua kwamba wewe ni maskini, kuishika laki kwako ni vigumu. Inua mikono maana huko. Alafu njoo huku mbele.
Everybody say, yeah, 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 yeah. Bwana, Bwana,
Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Na kwa kuwekea hili jivu, sikupi jivu, nakupa pesa mpaka usoni kwako. Unakwenda kupata hela kuanzia laki na kuendelea kuanzia leo.
yeah, Bwana, Bwana. Everybody say, yeah, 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 yeah. Bwana, Bwana, Bwana. Yeah, yeah, yeah. Bwana, Bwana. Everybody say, yeah, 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 yeah.
Kapokee laki, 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 mpaka usoni, kapokee laki, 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 pokea zaidi ya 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 laki. Hao wana uzoefu wa kuanzia laki na kwenda kwenye mamilioni. Nataka Roho wa Mungu anachonionyesha uende kupata hela na utakuja kushuhudia hapa kanisani. Wewe ulikuwa unapokea laki usije. Wewe tumeshamalizana na wewe. Tunataka wale ambao wanapokea hela sasa waende kupokea vitita vya hela na kuwekea alama ya pesa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kapokee hela, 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 kapokee hela.
Ukikichukua kila siku utakapokuwa unaamka siku una hela, ukiweka hapa lazima simu ziingie kwenye simu yako, watu wakwambia njoo uchukue hela. Au kama una biashara lazima hiyo biashara itatoka. Kama una kazi lazima kazini watakupa hela. Hiki kikopo kilichobaki ni shilingi 300,000. Anayekitaka aje achukue. Yaani wewe unaenda kutunza hela nyumbani. Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hiki kikopo nataka achukue mtu ambaye wawe wawili, asiwe mmoja, wawe wawili. Wanataka mpaka kufika Desemba kila mmoja awe na milioni 10, waje wachukue. Thamani yake ni shilingi 200,000. Kimbieni. Wawe wawili, kama wapo na kirudishi. Thamani yake ni shilingi 200,000. Wawe wawili. Wewe njoo, wewe njoo. Niletee vingine. Nataka wale ambao yaani mnataka mpate hela mpaka Desemba wewe umepata laki milioni ngapi? Milioni 10. Njoo. Lakini lazima muwe wawili wawili. Lazima muwe wawili wawili. Lazima muwe wawili wawili. Wewe na huyo, wewe na huyo. Wewe ukikosa mtu sijui kama utaweza kuchukua mwenyewe. Mwingine anaweza kuungana wewe. Yaani kwamba mpaka Desemba wewe umepata milioni 10. Watu hawataki milioni 10. Hawataki milioni 10 kwa mara ya kwanza. Narudisha hii neema. Maana yake ni kwamba ushirikiano na huyu anatoa laki na wewe unatoa laki. Naanza na nini? Aise, ukakitunze nyumbani, mgawane. Na wewe chukua chako. Mkifika nyumbani, unapoishiwa hela, kila unapoishiwa hela, kila unapoishiwa hela, wewe shika hiki kwenye ulimi wako, alafu weka hapa, mwambie Mungu nataka hela.
Oh yes. You are spiritual prophet.
Aise, ukifika nyumbani, ukiona unaishiwa hela, fanya kama nilivyoambia wenzako, mwambie Mungu nataka hela, mpaka Desemba utakuwa na zaidi ya milioni 10. Simama juu. Nendeni nyewe wenye hizi package za hela, nendeni kule kwa wasi. Nendeni kule kwa wasi, kwa organize kwenye mfumo. Alafu wale waliochukua cha laki moja, cha laki mbili, na wao waliochukua kilicho ndani yangu hakitauliwa tena.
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 Kilichokuwa ndani yangu ambacho kilikufa kuanzia sasa hivi kinaanza kurejea, kinaanza kurejea, kinaanza kurejea, kinaanza kurejea, anza kurejesha, kinaanza kurejea, kinaanza kurejea.
Kilichokuwa ndani ambacho kilikufa kuanzia sasa hivi kinaanza kurejea, kinaanza kurejea, kinaanza kurejea, kinaanza kurejea.
Anza kuita kimoja kimoja, ita kimoja kimoja, ita kimoja kimoja, ita kimoja kimoja, ita kimoja kimoja. Kuanzia leo roho wa umaskini toka, roho wa magonjwa toka, roho wa magonjwa toka, roho wa chuki toka, roho wa chuki toka, toka ndani ya huyu mtu. Achia maisha ya huyu mtu, achia maisha ya huyu mtu, achia maisha ya huyu mtu, achia maisha ya huyu mtu. Roho wa magonjwa, roho wa mafarakano, sema toka, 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 roho wa umaskini toka, toka. Sema roho wa umaskini toka, roho wa umaskini toka. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa roho wa umaskini. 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 Omba unakataa roho wa umaskini. Unaweza ukawa unaona kama Ni kwa sababu ya umaskini. Ni kwa sababu ya umaskini. Maskini hana rafiki. Maskini hamiliki. Maskini hawezi kutawala. Fungua njia ya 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 kutawala.
Kwa jina la Yesu Kristo, haya kataa roho maskini, kataa roho maskini, ita moto Elia juu yako, mwambie Bwana, kila maroho ya maskini yaliyokaa kwenye maisha yangu, toka mara moja, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nyosha mikono yako juu, ita moto, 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 moto.
Watume malaika wapasue makaburi popote kwenye njia panda, wamezika uchumi wako, wamezika ndoa yako, wamezika elimu yako. Watume malaika, watume malaika, wanarejesha, wanarejesha hiyo roho ya umaskini, inatoka, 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 roho ya umaskini inatoweka, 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 inatoweka. Wanatumia nyota yako, wanaotembea nyota yako, wapige, wapige, wapige.
Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu.
Nuru ya Bwana inakuzukia leo. Hilo giza kwenye biashara yako, hilo giza kwenye ndoa yako, nuru ya Bwana inamulika leo. Nuru ya Bwana inaangaza kwako. Nuru ya Bwana inamulika kwako leo. Wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia, unaachiliwa, unaachiliwa, gereza, gereza, hilo gereza, pasua, hilo gereza, pasua, pasua, pasua,
Pasua, pasua, pasua, pasua, pasua, pasua, pasua, pasua, pasua. Iko vipi? Iko vipi? Kilichowekwa sio kitasema, kilichowekwa kimewekwa. Pasua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi kwa Jehova aliye hai. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, tunakushukuru tena kwa ajili ya majira ya jioni. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Nasi Mungu Jehova tunaliachia na kulikabidhi mikononi mwako. Ninaukabidhi watu wako mbele zako. E Mungu Jehova, wanapotoka mahali hapa nafunika na damu takatifu iliyomwagika pale msalabani. Jeshi la malaika likawalinde. Mungu Jehova, ukawalinde na kuwatunza, ukawapigania na kuwatetea. Ninaachilia nguvu yako na malaika wako waambatane na watu hawa Bwana, tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho.